بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب القراض أو المضاربة. باب القراض، mlango wa qiradh. Qiradh ni tamko ambalo la Kiarabu wanalotumia watu wa Hijaz, watu wa sehemu za Hijaz. Na alqiradh katika lugha wanazuoni wasema maana yake ni alqat'u, kukata. Qaradha qardan ay qata'ahu, ay qata'ahu, amekata. Qaradha ay qata'a, qaradha amekata. Lianna almalik, kwa sababu yule mwenye kumiliki, qata'a lil'amil, amemkatia yule mfanyikazi, qit'atun min malihi, sehemu au kipande katika mali yake, liyattajira fiha bijuz'un min ar-ribh, ili apate kufanya biashara na kipande kile au sehemu ile au portion ile ya mali, bijuz'in min ar-ribhi, kwa sehemu ya faida, ambao qirad kwa lugha nyingine ni mudharaba. Na mudharaba ni tamko la Kiarabu, na hii ni lugha ya Kiarabu ambayo wasema ya kwamba mabingwa ni lugha ya watu wa Iraq, na maana yake ni kwamba dharaba ay sara fiha wa kharaja tajiran. Mudharaba ni kwamba sara fiha ni kule kwenda kwa ajili ya mambo ya kiulimwengu na kutoka kwa ajili ya kutafuta maisha au kupigana au riziki. Kwa hivyo babu alqiradh, mlango wa qiradh, walmudharaba na mudharaba. Qiradh nini? Asema Sheikh Bassam katika sharh ya Bulugh al-Maram Tawdih al-Ahkam ya kwamba amma ta'rifuhuma ash-shar'i, ama definition ya qiradh na mudharaba katika sheria, fama'nahuma wahidun, maana yake ni moja. Qiradh na mudharaba zote zina maana moja. Akaendelea kusema mwanachuoni huyu Al-Bassam rahimahullah katika sharh ya Bulugh al-Maram asema falqiradhu, qiradh ni nini? An yu'ti shakhsun shakhsan akhara malahu. An yu'ti shakhsun ni kule kumpa mtu shakhsan akhar, mtu mwingine, malahu, mali yake. Mimi nina mali, nkaitukua mali ile nkampa huyu, au juz'an minhu, au mtu akatukua mali akampa mwenzake sehemu ya mali ile. Kwa lengo gani? Liyamal fihi bitijara, ili mali ile ambayo alompa ule mtu apate kuifanyia biashara. Wayakunu nisbatu ribh, alafu iwe ile nisba ya faida bainahuma, ni baina ya watu wao wawili, Ala ma shartahu, kutokamana na masharti ambao watakaowekeana. Hii ndio qiradh. An yu'ti shakhsun shakhsan akhar malahu, ni mtu kumpa mtu mwingine au mwenzake mali yake au sehemu ya mali yake. Kwa lengo gani? Liyamal fihi bitijara, ili apate kuifanyia mali kama ile biashara. Shekhe, nakupa Uthman ndugu yangu 50,000, fanya biashara. Halafu sasa nisbatu ribh, nisba ya faida itakuwa bainahuma, baina ya watu wawili. Hii ndio maana ya nini? Ya qiradh. Amma almudharaba, amma maana ya mudharaba fahiya aqdun, ni mapatano, shirkatin, ya ushirika, baina ithnaini, baina ya watu wawili, min ahadihima almal, yani ni aqdun, mapatano, mapatano au mkataba wa ushirika baina ya watu wawili. Mmoja ana mali na mmoja ndiye atakayefanya kazi. Liyattajira fihi alamil, mali kama ile yule mwenye mali atampa ule mwenye kufanya kazi aifanyie biashara. Wama hasala min ribhin, na kitakachopatikana katika faida, fahuwa ma bainahuma, faida ile watagawanya watu wawili kulingana na masharti waliokeana. Wa in khasirat at-tijara, lau ile biashara itaingia hasara, fasahibu almal, yule mwenye mali, khasira maluhu, mali yake itakuwa imeingia hasara au baadhi yake. Wa khasira alamil, na yule mfanyikazi yake, yule mfanyikazi wa ile biashara alotukua akawaiwafanyia kazi atapata hasara kwa juhudi ambayo walioifanya katika ile juhudi yake itakuwa imekwenda patupu. Wa bihadha, Sheikh yasema kwa ajili hii, arafna, twajua, anna alqiradh walmudharaba bimaana wahid, ya kwamba tamko la qiradh na mudharaba lina maana moja. Babu alqiradhi walmudharaba, mlango wa qiradh na mudharaba. Qiradh ni nini? Ni kwamba mimi nina mali, nkachukua sehemu ya mali au mali yangu nkampa ndugu yangu Muislamu ambaye tuaminiana, shekhe, wewe una ujuzi wa biashara ya kufanya biashara, mimi sina ujuzi, nina mali, tukua hii, fanya biashara, lakini kwa sharti, yani kitakachopatikana katika faida basi tutagawanya, rasilimali itakuwa iko pale pale, ya nani? Ni yangu mimi mwenye mali, lakini wewe una experience ya business, tukua fanya biashara na wewe utapata faida, tutagawanya imma nusu kwa nusu, au imma bana mimi nitachukua 3 quarter, wewe utachukua 1 quarter, kulingana na vile mtakavyo nini, mtakavyo afikiana. Hii ndio maana ya qiradh. Hii ndio maana ya nini? Ya qiradh. Na bil asaf utakuta kwamba mambo kama haya katika biashara yako, lakini tunapokuja katika majalu tijara, katika mlango wa biashara, utakuta hatufuati yale ambayo tuliofundishwa katika masala haya na Uislamu. Utakuta tuko mbali kabisa na mtu yuwaswali, lakini haangalii, je, hii biashara yetu tutaipeleka Kiislamu au hatuipeleki Kiislamu? Hii ndio hali ambayo ilivyo. Kwa hivyo qiradh na mudharaba yote ina maana moja kama tulivyoeleza katika definition kama hii. Waqad dalla ala jawazi alqiradh fi alkitab, imekuja dalili ya kujuzisha masala ya qiradh ndani ya Qur'ani. Dalili ndani ya Qur'ani nini? Mwenyezi Mungu asema katika suratu Sad aya 24, wa inna kathiran min alkhulata la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu as-salihat wa qalilun ma hum. Allah asema katika suratu Sad, wa inna kathiran min alkhulata, na bila shaka washirika wengi huwa ni wenye la yabghi ba'dhum ala ba'd, huwa ni wenye kudhulumiana baadhi yao kwa baadhi. Wa inna kathiran min alkhulata, na hakika hapana shaka wengi katika washirika, la yabghi ba'dhum ala ba'd, hudhulumiana wao kwa wao, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema, wa qalilun ma hum, lakini wao watu kama hao ni wachache. Watu kama hao ni wachache, lakini wengi huwa manake wanadhulumiana washirika baina ya wao kwa wao.
Kwa hivyo ya kwamba ndio ikawekwa masala haya ya nini, ya sharti. Ama katika sunna, hii ndio dalili ambao wanazuoni waliitoa, dalili wanazuoni waliitumia juu ya kujuzisha qiradh. Naam, yani ya kwamba na wanazuoni wengine wakasema amma alkitab, amma dalili katika Qur'ani, fa umumatul ayat, ni zile aya zote adalla zenye kuja kama dalili ala alhathi, katika kuhimiza ala alibtighai min fadlillah, watu kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, wasairi fil ardh, na kutembea katika ardhi, litalabi rizqi, kwa ajili ya kutafuta riziki, wajawazi tijara, na kujuzisha yani kufanya biashara, idha kanat an taradhin, endapo biashara ile itakuwa kwa maridhiano. Wasema ya kwamba dalili katika Qur'an ya kujuzisha qiradh ni zile aya zote zilizokuja kuhimiza watu kutoka kutafuta riziki na watu kufanya biashara kwa kuridhiana, kama ilivyokuja katika suratul Jumaa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hiyo ni dalili ya wanazuoni wengine walioitumia kama kutegemea, na wakasema aya zote zenye kuzungumzia masala ya biashara ndani yake yaingia katika biashara alqiraf, ambao leo ni masala yanayofungamana na partnership, ya kwamba mimi nina pesa nampa mwenzangu, bwana mimi sina experience, wewe unawajua biashara, wafanya tukua, fanya biashara, faida tutagawanya watu wawili. Wajawazu almudharaba, na kujuzu hili jambo la mudharaba. Nafikiri tumefahamu mudharaba ni kitu gani na qiradh ni kitu gani, yote ni kitu moja. Sasa wasema wanazuoni wajawazu almudharaba, na kujuzu hii biashara ya mudharaba, min mahasini shariati alislamia, ni miongoni ma uzuri wa mambo ya Kiislamu, ni miongoni mwa uzuri wa sheria za Kiislamu. Lianna minan nas, kwa sababu hakika kuna miongoni mwa watu, man yakunu indahu almal, utakuta kwamba mtu ana mali, walaysa indahu khibra, lakini ukama yule mtu pamoja na kwamba ana mali akawa hana khibra, experience, au qudra au uwezo, litanmiyatihi, yani kuikuza na kuizalisha ile mali, watasarrufu fihi, na kuitumia ile mali, wala siyaman, tena khasa fi zamanina hadha, katika zama hizi, ya kwamba mtu hana mali, ana mali lakini hana experience ya biashara, hajui mali ile ataizalisha vipi. Wa minan nas, na kuna baadhi ya watu, man laysa indahu mal, mtu akawa hana mali, wa huwa qadirun ala tasarruf, lakini yeye akawa yuwaweza mali kama ile kutumia, akapata mali akafanya biashara. Fajawaza ash-shar'u, ikaruhusu sharia ya Kiislamu, hadha an-naw'u min al-muamala, sampuli hii ya muamala, liyastafida al-faqir, ili apate kufaidika yule fakiri maskini, min mali al-ghani, kutokamana na mali ya yule tajiri. Wayastafidu al-ghani, na afaidika yule tajiri, min khibrati al-faqir, kutokamana na experience ya yule fakiri. Fayahsulu bidhalika, ipatikane kutokamana na hilo khairun kathir, khairi nyingi, wa fawaidun adhima, na faida kubwa. Fatattasi'u al-arzaq, rizqi zikunduke, watakthuru abwabu al-kasb, na milango ya kutuma iwe ni mingi, wa mawaridul khair, na ndia ya khairi. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Kwa hivyo manake asli ya kuwekwa mudharaba ni kuonyesha uzuri wa sheria ya Kiislamu na watu kusaidiana, na vile vile katika mudharaba istithmaru al-amwal, ni katika kuitumia ile mali ikatoa faida, hatta la tadhi', ili isipate kupotea, au taakuluha sadaqa, au ikaliwa ni zaka, kwa sababu ile mali kikaa ikiwa haitumiki itatolewa nini? Zaka. Kwa hivyo ya kwamba manake wataitumike mali kama ile itoe faida, Na vile vile ili watu kukikana na masala ya riba. Sasa leo kama jambo kama hili sisi Waislamu ingekuwa tupendeleana kheri, leo kungekuwa watu wengi waishi katika hali nzuri, wako waaminifu wazuri, Shekhe, ndo bana, wewe huna kazi, tukua hizi milioni 1 kafanya biashara kwa masharti kadhaa kama tutakavyoeleza katika hadithi, faida tutagawanya mimi na wewe. Sasa kila mtu ambaye hana kazi twamuona tu mtu akisawasawa, twaswali naye, shekhe ndo bana, tukua bana, fanya kazi, tutasaidiana. Na yule naye akawa ni mwaminifu, umma ungekuwa umesongea mbele. Lakini leo utakuta kwamba imani kama hii hakuna, na hii inkuja katika ndia ya nini? Ndia ya kusaidiana. Ndia ya nini? Ndia ya kusaidiana bwana, ili watu wasaidiane, wa Uislamu uende mbele, na ni katika mambo ambayo yatazalisha mahaba baina ya Waislamu. Lakini utakuta kwamba mambo mazuri tumewekewa katika muamala, lakini mtu akiwa na business yake atafungua, yeye mtu mmoja atafungua business hapa, atafungua business hapa, anao uwezo wa kumwenua ndugu yako Muislamu. Shaka wewe huna kazi, ndo bwana tufungue business bwana, afungua hii business tutasaidiana, umwenue ndugu yako Muislamu. Lakini roho zetu leo zimekuwa ni roho ambazo hazina Uislamu, hazina dini, na hakuna kusufiana, na uaminifu ukawa ni kidogo. Waqad kana alqiradh, na hakika haya masala mpango wa qiradh mawjudan fil jahiliya, wakati ujahiliya ulikuwa uko. Wa aqarrahu alislam, na Uislamu ulipokuja ukaukubali. Waqad dharaba an-nabiy qabla al-bi'tha, na mtume alifanya mudharaba kabla ya kutumilizwa bimali Khadija, kwa mali ya Khadija. Akenda akafanya biashara, akenda Sham, akapata faida ambayo ni kubwa. Hii ndio qiradh, au kwa lugha nyingine mudharaba, au kwa lugha nyingine murabaha. Hii ndio qiradh, kwa lugha nyingine mudharaba, na kwa lugha nyingine murabaha, zote zina maana moja. An Suhaib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala thalathun fihinna al-baraka al-bay'u ila ajalin wal-muqaradha wa khaltu al-burri bish-sha'iri lilbayt la lilbay'. Rawahu Ibn Majah biisnadin dha'if. An Suhaib, ampokea Suhaib ibn Sinan bin Malik radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Kwa jina jingine sahaba huyu aitwa Suhaib ar-Rumi, Suhaibu ar-Rumi kwa sababu aliishi Rome, na habari yake tarehe yake ni ndefu sana. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu, qal, asema thalathun, mambo matatu, fihinna albaraka, ndani yake yana baraka. Thalathun, mambo matatu, fihinna albaraka, ndani yake mambo matatu haya yana baraka. Albay'u ila ajalin, kuuza mpaka kwa muda ambao ni maalum. Albay'u ila ajalin, kuuza mpaka katika muda ambao ni maalum. Mali hii nakupa, na kuuzia bwana mimi, ukipata nakupa muda utaleta, au shekhe tukua nataka kitu fulani, kitakuja kikondiani chaja, haya sawa, nakupa nusu au nakuamini. Walmuqaradha, na muqaradha ambao ndio hii qiradh ambao ndani yake ina baraka. Wa khaltu alburri bishair, na kuchanganya burri na shair, ngano na shairi ni katika sampuli ya ngano, kuchanganya pamoja, lilbeiti, katika nyumba, ukachanganya nafaka ukaziweka ndani ya nyumba kwa ajili ya kutumia kula, ili nafaka ziwe nyingi ndani ya nyumba. La lilbai'i, si kwa kuuza, yani ya kwamba ukachanganya zile nafaka ziwe nyingi ili maana yake chakula kipatikane, si cha biashara. Rawahu Ibn Majah, hadithi ameipokea Ibn Majah biisnadin dhaif, kwa sanad ya ambao ni ya dhaif. Almuhim, wanazuoni waseme ya kwamba hadha alhadith, hadithi hii ambayo tuliitaja ya kueleza mambo matatu ambayo yana baraka na tukayataja, wa in kana isnaduhu dhaifan, pamoja na kwamba sanadi yake kuna watu watatu ambao hali zao hazijulikani, wanazuoni wa jarh wa ta'dil wamewataja hali kama zile, walakin maanahu sahih, lakini maana yake ni maana ambayo ni sahih, maana yake ni sahih. Kwanza, albay'u ila ajal, bai'u mpaka kwa muda maalum.
Inakuwa imma kwa njia ya assalam. Assalam ni kulipa kimbele, au assalaf ni kuuza kitu kilichotajwa sifa zake, mathalan kwa ukamilifu, ambacho kimo katika dhamana ya mtu, iwa au imma kitu kile iwe ni chakula au nyama au kadhalika, kwa muda ambao uliobainishwa kwa thamani yake, na ikatolewa kiumbele ile thamani kwa muda maalum, au an tariqi taqsit qimati almabi' ala almushtari, au kwa njia yani ya kwamba ya taksit, yani ya kwamba kulipa kwa pale pale kwa kima cha kuuzwa kwa yule mwenye kununua. Bwana, mimi ninacho nitakupa pale pale, tukua. Bwana, nitakustahimilia, yani nitakuja kutukua kikija, chukua. Ndani yake kuna usahali, ndani yake ya kwamba huwezi, yani ya kwamba hadhuriki yule mwenye kuuza wala mwenye kununua. Halafu muqaradha au murabaha au mudharaba min aluqud almubaraka, ni katika mafungamano mapatano yenye baraka ambayo manake Mtume, manake Uislamu ulo nini, ulo ruhusu. Halafu kuchanganya burri na shair, chakula ndani ya nini, ndani ya nyumba, ni kwamba ina baraka kwa sababu nafaka zitakuwa nyingi na shair ni rahisi na chakula kitakuwa ndani ya nyumba. An Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu annahu kana yashtaritu ala ar-rajul idha a'tahu malan muqaradatan alla taj'al mali fi kabidin ratba ولا تحمله في بحر ولا تنزل به في بطن مسيل فإن فعلت شيئا من ذلك فقد ضمنت مالي. رواه الدارقطني ورجاله ثقات. وقال مالك في الموطأ عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن جده أنه عمل في مال لعثمان على أن الربح بينهما وهو موقوف صحيح. Hadithi hii ni hadithi ya kuonyesha yajuzu kuweka sharti yule mwenye mali kwa yule ambaye atampa mali ile endapo patakuwa ndani pana maslaha. Mimi nataka kufanya mudharaba au qiradh, mimi najuzu kumwekea masharti huyu ambaye nitampa hii mali endapo ndani yake patakuwa na maslaha. Na hii ni dalili katika sunna ya kuonyesha kwamba mudharaba ilikuweko wakati wa Mtume. Hadithi ameipokea al-Imam ad-Daruqutni an Hakim ibn Hizam, kutoka kwa sahaba Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, annahu kana yashtaritu ala ar-rajul, alikuwa akimpa mtu masharti. Hakim ibn Hizam kana yashtaritu ala ar-rajul, alikuwa akimpa mtu masharti, idha a'tahu malan, ala anapompa mali muqaradha, ay kwa muqaradha, alikuwa akimpa mtu masharti anapompa mali kwa muqaradha, alikuwa akimpa masharti, na masharti kama yale hayakukatazwa katika Uislamu. Sharti la kwanza, alla taj'ala mali fi kabidin ratba, usifanyie yani biashara mali yangu kwenye viumbe vyenye uhai. Alla, sharti ya kwanza, Hakim ibn Hizam anapompa mali mwenzake kwa muqaradha, sharti anayompa ya kwanza, alla taj'ala mali fi kabidin ratbatin, yani ya kwamba usifanyie biashara mali yangu katika viumbe vyenye uhai. Yani vipi? La tashtari bihi shay'an, usinunue chochote min bahimati al-an'am, katika wanyama. Lianna ma kana dha ruhin, kitu chochote ambacho chenye roho, urdhatun lilhalak, chaweza kikaangamia, kikafa, kikapatikana na maradhi na misiba. Maa ma yahtaju ilayhi min almu'na, pamoja na kwamba kitu kile chenye roho kitaleta taklifu, chahitaji matumizi, wa ziyadatul kulfa, na taklifu ambayo ni zaidi. Kwa hivyo yeye alikuwa Hakimu ibn Hizam, sharti yake ni kwamba akimwambia yule mtu ya kwamba alla taj'ala mali, usifanye mali yangu, usifanyie biashara mali yangu, fi kabidin ratba, katika viumbe vyenye uhai kabisa kabisa, kwa sababu viumbe vyenye uhai au wanyama vaweza kuangamia, zaweza ukapata hasara Na pengine atahitajika baadhi ya vitu ya kwa manake matumizi ya kumwangalia na kilfa, alafu pengine ikaja ikaleta tabu katika biashara. Wala tahmilahu fi bahrin, sharti ya pili, wala usisafiri nayo mali yangu katika bahari, wala usisafiri nayo mali yangu katika bahari, ukatukua kwenye nini? Kwenye majahazi na mapando. Lialla yataaradhu lilgharq, ili manake isije ikatokea aksidenti au balaa ya kughariki ile mali, mimi sitaki. Sharti ya tatu akisema wala tanzil bihi fi batni masilin, wala usiteremke na mali yangu fi batni masilin, mahali penye mito, mahali penye mito, yani ya kwamba ukaenda ukaweka mali kama ile, maji akaja akayatukua. Haya mambo matatu Hakim ibn Hizam alikuwa akiweka sharti kwa yule mtu ambaye anayempa mali ya mudharaba, akamwambia fa in fa'alta shay'an min dhalika, endapo utafanya lolote katika hili lilokataza, faqad dhaminta mali, utayalipa mali yangu, wewe utakuwa ni dhamana ya mali yangu. Ukafanya lolote katika haya matatu, basi utakuwa wewe utayalipa mali yangu. Rawahu Ad-Daruqutni, hadithi hii ameipokea al-Imam Ad-Daruqutni, wa rijaluhu thiqatun, na wapokezi wake ni watu ambao thiqatun, waaminifu kabisa. Waqala Malik fi al-Muwatta, na akasema al-Imam Malik katika kitabu chake cha al-Muwatta, an al-Ala bin Abdurrahman bin Yaqub, kutoka kwa Ala bin Abdurrahman bin Yaqub, an abihi, kutoka kwa babake, an jaddihi, na yeye kwa babu yake, annahu, ya kwamba amila fi mali li Uthman, aliifanyia kazi mali ya Uthman kwa njia ya muqaradha ya qirad na mudharaba, ala anna ar-ribha bainahuma, akasikizana na Saidina Uthman ya kwamba yani ribh, faida itakuwa baina ya wawili nusu kwa nusu. Wa huwa mawqufun, nao ni hadithi ambayo ni nini? Ni mawqufu. Kwa hivyo hii ndio hadithi dalili ambayo ilikuja katika sunna ya kujuzisha nini? Mudharaba. Na katika mudharaba mwenye mali ana haki ya nini? Ya kuweka masharti kumpa yule ambaye atakayefanya biashara, maadamu masharti yake yeye yatakuwa si magumu na hayatomtia dhiki, yule ana haki akikubali, yani afuate masharti. Akifuata yale masharti, akiukiuka masharti, ikitokea hasara yeye atadhamini masharti ambayo yatakuwa yenye mwelekeo. Wanazuoni wasema hadithi hii dalili ya kuthubutu ushirika wa mudharaba, na masahaba walikuwa wakifanya mudharaba pasi na kukanywa, kama ilivyopokewa kutoka kwa Umar na Uthman na Ali na Ibn Mas'ud na Hakim ibn Hizam na wengineo. Hii ni ijmaa kutoka kwao ya kwamba jambo hili liko na kuonyesha kwamba Ibn Hazm, ya maanake Ibn Hazm yasema ya kwamba qirad ilikuwa iko tokea wakati wa Mtume, akijua na akaikubali. Lau kama manake ilikuwa haikubali haingeruhusu. Na faida zake na malengo yake na hikma yake ni kusaidiana kama nilivyosema. Faida ya pili, wanazuoni wasema hadithi hii dalili ya kuonyesha yajuzu kwa mwenye rasi mali kuweka sharti katika kwa yule ambaye atampa mali kama ile, sharti ambayo yeye atakapoona kwamba ina maslaha ya kuhifadhi mali. Haya masharti yote matatu ukiangalia yana maslaha ndani yake ya kuhifadhi ile mali kutokamana na kuharibika. Kama mfano mtu asisafiri na ile mali, pengine ndia ni mbaya, kuna majambazi, isije kwamba akaenda akapokonywa ikawa maana yake ni hasara. Afadhali uza hapa hapa tupate faida kidogo, Mwenyezi Mungu atatia baraka. Akaisafirisha akavunja sharti, mali ikatafika, akafilisika, itabidi alipe. Na vile vile au akaweka sharti ambao katika vile vitu, au akaweka sharti yani asiweke mali yake katika mahali ambapo patakuja hasara, aichunge mali yake. Endapo masharti kama yale ambayo yatakuwa ni sawa, atayaruka na kiuka, yule ambaye alipewa mali itabidi alipe. Na vile vile hadithi hii ya kuonyesha kwamba ile rasi mali ni amana, iko kwenye mkono wa yule ambaye aliwatiwa. Ni amana. Lau kama itakuwa impotea yote ile rasi mali, Na vitu ya kawaida, basi itakuwa yule bwana ampoteza mali yake na yule atakuwa nguvu zake. Lakini rasi mal itakuwa ni amana kwa yule ambaye manake iliko kwa yule. Rasi mali ya watu airegeshe, faida wafanye nini? Wagawanye. So mugawanye rasilimali na nini? Na faida. Hivi ndivyo ambavyo hadithi hii inayotufundisha katika mlango huu. Na katika mlango huu Al-Hafidh Ibn Hajar ameleta hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ambayo tumeisoma twaiona ya kwamba ni dhaif, na hadithi ya pili ambayo tuliisoma na athari nyingine katika Muwatta Malik twaiona ya kwamba ni athar ambayo ni sahih katika masala yanayofungamana na mudharaba. Kwa hivyo masharti, aweza kuweka masharti yawe ni masharti ambayo yana maslah ya kuhifadhi yale mali. Hii ndio katika masala yanayofungamana na mudharaba. Kidogo. Subhanakallah.